Ladies and gentlemen, ndawasalimu kwa mara nyingine, hujambo? Sasa hivi kuna taarifa ambazo zinaendelea kusagaa kwenye mitandao ya kijamii, huku viongozi wa upinzani especially Kalonzo Musyoka ametoa ripoti ya kwamba there is a plan to ensure that Rigathi GACHAGUA is going to be arrested by the government, whereby kuna njama fulani inaendelea kupangwa kuhakikisha ya kwamba viongozi wa upinzani wanahadawa, wanaandamwa na kuhakikisha ya kwamba they want to silence them. Mtazamaji wangu, haya ni matamshi ya Kalonzo Musyoka masaa machache tu baada ya Kalonzo kufanya mkutano katika kaunti ya Tharaka Nithi baada ya kuweza kupata kukataliwa katika eneo hilo, na zaidi ya yote Kalonzo alionekana kufukuzwa na kuambiwa two term, whereby the opposition have now claimed that the deputy president Kithure Kindiki is the one who sponsored those youths and the goons to ensure that they shout on them. Ujambo na karibu ni kufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri mtazamaji wangu kwenye taifa la 254, lakini kikubwa zaidi na kuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment, na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi na kuomba ukaweze kusubscribe. Thank you for the great support that you are granting this platform and I'm not going to take your support for granted. Kama si nyinyi singekuwa hapa. Mtazamaji wangu, sasa hivi kuna taarifa zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii asubuhi ya leo. Nimeweza kuzipitia na kushangaa kiukweli, hali katika taifa la Kenya is not friendly, especially to the opposition. The opposition right now, the government is ensuring that they want to shut them down, intimidate them and ensure that their rallies and their plans are no longer going to be successful. Remember, yesterday the former deputy president in the Republic of Kenya during Mwai Kibaki's government, that is Kalonzo Musyoka, who is also the leader of Wiper Party. He was heckled in Tharaka Nithi County, whereby hakupata heroic reception vile alivyotarajia. Aliweza kupata umati wa watu ambao hukuweza kumpa wakati wa kuweza kujieleza na kuendeleza kampeni zake za upinzani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashinikiza serikali ya Rais William Samoei Ruto na kuioppose ili kutafuta umaarufu katika azma ya urais wa mwaka wa 2027. But unfortunately, there were some youths who were suspected to be goons hired and paid by the government, especially Kithure Kindiki, whereby the Wiper leader Kalonzo Musyoka claimed that those youths who were shouting two terms at him were youths who were given money, hired and sent by the deputy president Kithure Kindiki. Ni kubaya. In this case, vile vile Kalonzo ameonekana kukashifu serikali ya Ruto na kuitumia ujumbe mkali na cheche za maneno, huku akitangaza ya kwamba Ruto ako na njia moja au nyingine na kupanga kuhakikisha kwamba viongozi wa upinzani wanaendelea kupata wakati mgumu kujieleza and they want to ensure that they are going to be shut down. On his regards, alitangaza ya kwamba President William Ruto vile vile wako na njama ya kutaka kumkamata Rigathi GACHAGUA. Remember, Rigathi GACHAGUA right now it is almost 2 days hajaweza kuonekana katika umati, ameonekana kuwa silence, in a silent situation. GACHAGUA ameonekana mwisho katika runinga ya Citizen TV hapa nchini Kenya kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Yvonne Okwara. Tangia siku hiyo hajawahi kuonekana, na si kawaida ya Rigathi GACHAGUA kuwa katika kimya kama hiki kirefu, and that is why upinzani umetangaza ya kwamba serikali inapanga kumkamata. Huenda suala hili ndilo mtazamaji wangu linaendelea kufanyika ambalo limemfanya GACHAGUA kuendelea kufanya utafiti na uchunguzi kuhusiana na suala hili, and that is why GACHAGUA is underground right away. Swali linalojiuliza ni je, what is really this government trying to do? Na wakati serikali inaendelea kufanya mambo kama haya, imeendelea kufanya intimidation, the abductions, the killing, extrajudicial killings.
To shut each and every opposition leader, each and every opposition blogger and youths in the Republic of Kenya who are trying to correct the government. Does Ruto think 2027 will be easy for him? Sasa hivi kuna watu wengi ambao wameweza kupigwa risasi na kufariki kwa sababu ya kuintimidate serikali ya Ruto. We saw what happened to Albert Ojwang in Homa Bay County, who was a blogger and also a teacher. We saw what happened in Nairobi to a businessman who was selling masks to Kenyan protesters who were protesting in Nairobi CBD during the Sabasaba. On the other case, we saw the three cops, Patrick Osoi, Cop Shakur, Hiram Kimathi, and another one is Afande Deno, who right now have been shut down by the government simply because they were spreading the gospel of ensuring that they are fighting for the grievances of the common mwananchi. Whereby right now the DCI kwa kushirikiana na serikali ya Rais Ruto wameweza kuwakamata na wako ndani. It is almost a month ya kwamba uchunguzi unafanywa ndiposa wakaweze kuachiliwa, lakini ukijaribu kutazama hakuna chochote ama hakuna kosa ambalo vijana hawa wameweza kufanya. The same same have been now applied to the opposition, whereby Rigathi GACHAGUA right now is being looked for or looked after. Tunalojiuliza ni je, iwapo serikali itaweza kumkamata Rigathi GACHAGUA na kuhakikisha kwamba the intimidation continues, do you think President William Ruto towards 2027 safari hii itakuwa ya mchezo? Huenda safari hii ikaishia njiani. Mbona niseme hivi? Because even the MPs kutoka mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza, Sylvanus Osoro, Kimani Ichung'wah, wameonekana hivi majuzi katika bunge la kitaifa wakikashifu William Ruto baada ya kuwaita wasaliti, corrupt leaders na mambo mengi, whereby right now in State House, yani ile ngome na bedroom ya State House ya Rais Ruto ya wale viongozi wote inaendelea kusambaratika. My question is, what will happen today, from today till 2027? What will happen before and after 2027? What will happen before and after elections if President Ruto continue with this habit? Amekosana na wabunge wake, anaendelea ku abduct innocent Kenyans ambao ni voters, anaendelea kuua vijana by using the police. Do you think this is going to be easy for President William Ruto? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.